ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Nitoe tambihi kidogo, kwa kuwa sisi twasoma tauhid hapa, ni muhimu kutanabahishana tukiona twateleza ama tukionana twateleza, kunasihiana kwa njia ya kutaka kuokoana na kukumbushana. Huenda mtu akafanya jambo kwa kutojua ama kwa kusahau ama ikamchukua rifq ambayo si rifqi, lakini akaiona ni upole, ikampeleka kwenye kufanya jambo ambalo ni la hatari. Uislamu la shaka ni dini ya haki na halina shaka hilo, na atakayekuwa na shaka hilo basi hilo laweza kumtoa kwenye Uislamu pia. Ukiwa na shaka kwamba Uislamu ni haki, basi wewe waweza ukatoka kwenye huu Uislamu pia, kwa sababu hakuna shaka kwamba dini yetu ni ya haki. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alituleta kwenye huu ulimwengu kututahini, akasema kwamba yule atakayeamini, akatubainishia kwamba watapata janna ya Allah, na atakayekufuru na kukataa basi huyu pia naye atapata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifahamu haya, sisi kama Waislamu tumewekewa mipaka na tumewekewa mistari tusivuke. Kwa hiyo ile mistari ile ikiwa tushaijua ni paka hapa, basi hufai kuvuka kwa adna shubha, wala hufai kuivuka kwa wanavodai baadhi ya watu kwamba ni huruma na upole. Hakuna huruma na hakuna mwenye huruma zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni Ar-Rahman, ni Ar-Rahim. Kwa hiyo alipoweka zile sheria zake, la shaka kuna rahma ndani, hata kama wewe huelewi. Kwa hiyo nachotaka kusudia kusema ni kwamba katika dini yetu mtu akifa ikiwa si Muislamu, si haki kwetu kumwombea msamaha wala kumwombea rahma na maghfira, si haki kwetu. Hii ni dini, mipaka ya dini yafaa ibaki kama ilivyo. Tizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake Abu Talib alikuwa alimchukua kutoka ni mdogo, akamlea akiwa ni yatima, akamfanyia hisani zote, akampenda kuliko watoto wake. Alipokuwa barobaro akamkinga, alipotumilizwa akamkinga na maudhi ya makufar, yani akafanya juhudi zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kufanya da'wa miaka 13 ndani ya Maka, au miaka 10 kipindi alipokuwa Abu Talib yuko hai, bila maudhi na bila kudhuriwa na yoyote yote, akamuhami. Alipokufa baba yake Abu Talib ambaye ni ammi yake, manzila ya babake, alipokufa huyo ammi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, nitakuombea msamaha madamu sijakatazwa kuombea msamaha, mimi nitakuombea msamaha. Na hisani zote alizofanya ikateremka aya, ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, haiwi kwa nabii, si sawa kwa nabii, walladhina amanu, na kwa wote walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni watu wao wa karibu, hata kama ni familia zao. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kuwabainikia wao kwamba wao ni watu wa motoni. Kwa haifai kuombea msamaha mtu ambaye amekufa nje ya dini ya Kiislamu. Ibrahim alayhi salam, Khalilullah, aliyesifiwa kwamba ni umma, aliyesifiwa kwamba hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, baba wa manabii. Babake alitaka kumwombea msamaha alipokuwa hai, akataka kumwombea msamaha, ndio mauida wa'daha iyah, lakini baada ya kufa ndio hii falamma tabayyana lahu, ilipobainika kwamba ni adui wa Allah akafa kwenye shirk, hakumwombea bali akajiweka mbali na yeye.
Ndio Allah akasema, wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, na haikuwa kuomba msamaha Ibrahim kumwombea babake isipokuwa ni kwa ule wakati alipokuwa hai. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, alipokufa kabainikiwa kwamba ni adui wa Allah, amekufa mshirikina, tabarraa minhu, akajiweka mbali na yeye. Inna Ibrahima la awahun halim. Ibrahim akajiweka mbali na babake, na huyu nani? Ibrahim alayhi salam. Kadhalika Nuh alayhi salam, mtoto wake alipokuwa ameangamizwa na maji, na ni mtoto wake tu wa kumzaa. Wanada Nuhu rabba, akamuita Mola wake, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, ewe Mola wangu, mtoto wangu ni katika familia yangu, na uliniambia hutawaangamiza watu wangu, na ahadi yako ni ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Nuh, innahu laysa min ahlik, si katika watu wako, huwa hajakuamini, si katika wewe. Innahu amalun ghairu salih, kisha maneno makali, fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniombe jambo ambalo huna elimu nalo. Inni a'idhuk an takuna min aljahilin, mimi nakupatia mauidha usije ukawa katika wajinga, usifanye mambo ya kijinga. Yuambiwa haya kwa nani? Kwa mwanawe. Yuambiwa haya kwa mwanawe. Ukiyafahamu haya na hizi ayat zipo wazi, ndio maana ajmaa ahlul ilm, ijmaa, hakuna khilaf kabisa, ijmaa ya wanachuoni kwamba haifai kumwombea msamaha wala rahma mtu aliyekufa ambaye si Muislamu, hakuna khilaf. Bali kuna baadhi ya ahli ilm, ili ni hatari, baadhi ya ahli ilm waona mtu atakayefanya hivyo amekufuru, mtu atakayemwombea msamaha amekufuru. Kwa nini? Wakasema li'annahu kadhaba alquran, kwa sababu yaikadhibisha Qur'ani. Qur'ani yasema usifanye, na waumini hawafai kufanya hivyo, wewe ukafanya, kuonesha wewe wajitoa kwenye fungu la nani? La waumini. Japokuwa sisemi mtu takuwa ya kufuru, la, hajakufuru, usahihi ni kwamba hajakufuru, lakini ni hatari ikiwa utafanya hivyo kwa kujua, na wengine wafanya hivyo eti kutaka kuonesha uzuri, yani kwamba waona wacha tuoneshe uzuri wetu kwamba sisi ni dini mzuri. Hapana, dini mzuri ni dini mzuri vile vile, itabaki kuwa ni mzuri, lakini haina maana tuvuke mipaka yetu. Kwa hiyo hili linatanabahisha, huenda wengine wetu huwachukua ile huruma ama upole ambao si upole kiukweli, lakini nyoyo nyingine zikaona ndio huruma na upole, lakini si upole wala si rahma. Rahma ilikuwa ni umfanyie dawa kabla hajafariki, alikuwa umfikishie Uislamu ikiwa kweli ilikuwa una huruma. Kwa natanabahisha haya, tuchunge sana kwenye kutamka ndimi zetu, Mungu amweke pahali pema, Mungu amsamehe. Ama wengine ukawasikia wasema huwezi jua, huwezi jua vipi sasa? Yani bimaana wewe una shaka na huu Uislamu. Unajua sote tuabudu Mungu mmoja, huwezi jua. Yani kwamba yuampatia matumaini kwamba yawezekana kwamba ni min ashabi janna, kwamba ni watu wa peponi. Hapana, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Madamu sisi tuhukumu kwa dhahir ya hapa ulimwenguni, tuhukumu kwa dhahiri vile ilivyotudhihirikia. Kwa hiyo watu wasifanye mambo haya yakawapeleka kwenye uhatari, kwenye mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.